Sio kule kwa waje kwangu likizo.
Oh, haleluya.
Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Ndo likizo hii ndo leo asubuhi amekuja kaniambia, mama, tumeambiwa tuje tukae na wewe mpaka tukifungua shule turudi shuleni. Na ilikuwa sio kawaida. Baba yao alisema msiende kabisa hata kwa mama yenu, hata mkifunga shule hamna kwenda kabisa kwa mama yenu. Lakini kupitia maombi ya jana naona Mungu amefungua njia.
Yaani jana ulikuja kwenye maombi jana, unajua leo ni tarehe 15, jana ilikuwa tarehe 14, nikakutabiria kwamba unabeba watu moyoni mwako, sawa, ni kitu kwa sababu kama ni vitu vya ukweli vinatokea kwako.
Ndio, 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 moyoni mwangu, ndio, ndio, ndio,
Baadaye nikakuombea ukadondoka chini mara tatu, na nitapenda hizo clip watatuonyesha ambazo tulikuwa tunamfanyia maombi.
ndio,
Kwa hiyo ukadondoka chini mara ngapi?
mara tatu, ndio,
Mara tatu. Baada ya kudondoka chini mara tatu, ukaenda kulala usiku huo huo tarehe 14.
ndio, saa 7, saa 7 kuamkia saa 8.
Ukaamka saa ngapi kuomba? Kuamka saa 7 kwa kuomba. Kwamba watoto wako walikuwa hawaruhusiwi kuja kwako.
Yaani kabisa haruhusiwi, wanaambiwa hamna kwenda kwa mama yenu, mtabaki kwa bibi mzaa baba, kwa mama mkwe wangu. Lakini leo asubuhi niko dukani nikaona wamekuja, wanasema mama, tumeambiwa tuje kwako mpaka likizo tutarudi shule.
Oh. Yaani yule aliyewazuia wasije kwako akawaruhusu.
Akaruhusu.
Baada ya maombi ya masaa, yale maombi ya dakika chache yale yaliyofanyika.
Ndio. Hata sasa hivi nilivyoondoka nimewaacha nyumbani.
Kwa watoto wako wameshakuja nyumbani.
Wamekuja nyumbani kunisalimia, ndo likizo kiisha wanarudi shuleni.
Na walikuwa hawaruhusiwi kabisa.
Haruhusiwi kabisa. Yaani mpaka ikafika mahali nikasema mimi ni yatima, sina watoto tena.
Na watoto ni wa kwako.
Wa kwangu ndio.
Ni wangapi?
Wawili wako.
Ah! Jamani, Mungu anatenda miujiza. Wale mnaonitazama au mnaonisikiliza, Mungu anatenda muujiza. Kinachonishangaza ni kwamba mama huyu alitusikia tu kwenye redio tukielezea habari ya kongamano la mwanamke usiyetahiriwa. Akachukua hatua ya imani akaja, na kweli alipofika pale nikawa nimeona matatizo yake nikamwombea, na baada ya kumwombea anasema alipokwenda kulala usiku akaamka saa 7 kuomba. Maana pamoja na maombi yake akaongeza tena kuomba. Na watoto wake walikuwa wanazuiwa kabisa na baba yake. Kwa mmetengana na mume wako, si ndio?
Mimi na muda toka 2014.
Toka 2014 mmeachana, miaka kama mitatu.
Ndio. Ndio.
Na mwanaume hataki kabisa watoto waje wakuone.
Ndio.
Lakini kwa maombi ya siku moja wale watoto wakaruhusiwa. Leo asubuhi, maombi yalikuwa ni jana tarehe 14, leo tarehe 15 kashangaa watoto wamefika.
Ndio.
Hakuna Mungu kama huyu.
Amen.
Haleluya. Mtazamaji wangu unayenitazama au wewe unayenisikiliza, hebu jaribu kutii. Mungu amezungumza nasi kwamba atakomesha vilio vitano: kilio cha upweke, kilio cha ndoa, kilio cha watoto, kilio cha uchumi na kilio cha afya. Vilio vyote vitano kwenda kuvikomesha. Tayari huyu mama sasa ameshakutana na nguvu ya Mungu. Kwanza akaponywa uchungu kwenye moyo wake, lakini namba 2 kilio cha watoto, ndo ameona watoto wale wameshafika. Namba 3 ni masuala yake ya uchumi. Nimeona mama wakati unaelezea mpaka unatoa machozi, unalia kwa uchungu. Unawaambia nini wanaokusikiliza ama wale wanaokutazama?
Mimi naambia kwa kweli ya madhabahu ni ya kweli. Na pili pia ulinitabiria kuhusu uchumi wangu jana nakumbuka. Leo dukani nimeuza baba, sisemi uongo.
Umeuza?
Yaani nimeuza mpaka nasema ni yaani hapa hata nilipokuja sasa hivi imebidi nyinyi na bodaboda maana naona nitachelewa.
Jamani, nilikutabiria uchumi na umeuza.
Nimeuza, sisemi uongo. Uliniambia ukaniambia una duka lako unaona unaenda.